Jamani, sex marriage kweli ni nini? Kwa maneno kidogo tu, sexless marriage ni ndoa ile haina Mombasa raha hata kidogo. Mwaka mzima mumekaa, mumelala kitanda kimoja kama bibi na bwana, hakuna mambo ya Mombasa raha. Na nikisema Mombasa raha, sio Mr. Victor peke yake ndani ya Miss Victoria. Namaanisha kuwa hakuna kissing, hakuna intimacy, hakuna romance, hata maneno matamu, hata kufanyiana massage, hakuna. Mwalala tu ama mwaishi tu, aidha chumba kimoja, kitanda kimoja, chumba kimoja, vitanda viwili ama chumba chengine. Na pia huwa ni sexless marriage wakati ule imekaa miezi 6 hamujafanya chochote, ama kwa mwaka mmoja miezi 12 mumeenda Mombasa raha chini ya mara 10. Hiyo pia inakuwa categorized kama sexless marriage. Na tumepeana sababu tofauti tofauti hapa kwa nini ndoa inaweza kwenda muda wote huo bila kufanya mapenzi. Na tumekubaliana kama si mapenzi yanayo Mombasa raha inayojenga ndoa. Sex is not everything in a marriage, but it's big, it's huge, it's powerful. Inaweza kufanya vijijambo vishida kidogo kidogo vikakuwa blown out of proportion. Ama shida kubwa kama Mombasa raha yenu iko on point, iweza kurudishwa ikawa kitu kidogo cha kuwekwa juu ya meza na watu kuongea na kukubaliana. Jambo la kusikitisha sana katika kazi yangu mimi ninayoona mara kwa mara ndoa zinaenda bila Mombasa raha ni hii kitu watu wanaita lavender marriage. Lavender marriage ni marriage, one of the marriages of convenience. Twaoana kwa sababu fulani. Madhumuni yetu ya kuoana si kwa sababu ya sex, si kwa sababu ya ngono, si kwa sababu ya Mombasa raha. Twaoana tu manake mimi ni lesbian, wewe ni gay. Hatutaki maswali mingi kwa familia zetu, marafiki zetu ama ofisini, mahali tunakofanya kazi. Hatutaki maswali mingi. Hasa mimi na wewe twakubaliana, twaoana, tukijua status zetu na ni makubaliano yetu mimi na wewe. Ndio hiyo inayoitwa siku hizi lavender marriage. Marriage of convenience. Shida ni kuwa wewe wajijua ni gay ama mimi najijua ni lesbian, lakini nakubali kuolewa kuficha siri yangu. Ndio unakuta miaka 3 ndoa imeenda bila kufanya mapenzi. Mimi naona hiyo si fair. Na wewe kama mwanamke ukijikuta uko katika ndoa aina hiyo, itabidi ufanye maamuzi. Haina haja kukaa. Na wewe kama mwanamume pia ukijikuta uko katika ndoa namna hiyo. Nasema hivyo manake naongea kutoka experience. Inavunja roho sana and it's very devastating. Kujipata uko katika ndoa hiyo. Wataka watoto, haiwezekani. Hujui mwanzo, wanawake wajaribu sana. Chochote kila fikira, pengine ninavyovaa, pengine ninavyomuongelesha, pengine ni kazi. Roho yatabika ukitafuta suluhisho, lakini jamaa yajua shida iko wapi. Umtafutie wazazi tuongee, hakuna. Marafiki tuongee, hakuna. Peleka kanisani kwa maombi, hakuna. Watafuta mtu muhimu, hakuna. Ama yuaseme, yukubali ukisema nataka kutoka. Manake wewe ukisema unataka kutoka katika ile ndoa, ukitoka wazazi watataka sababu kwa nini umetoka katika ile ndoa. Na hataki kujulikana, basi yakudanganya hivi na hivi na hivi. Lakini udanganyifu huo una mwisho. Inafika wakati mwanamke anasema hapana, ama mwanamume anasema hapana, siwezi kuendelea. At some point utakuwa exposed. So it's better now than later. Na haina haja mateso kama haya. Nakwambia ushawahi ona mwanamke aliyo sexually starved? Na ushaona mwanamume aliyo sexually starved? Na wanawake wengine hawataki kwenda kwa mipango ya kando. Kwa nini? Wanaona heri nimalizane na huyu kama mambo si mazuri kuliko kujiheshimu mimi mwenyewe, nitoke nje ya ndoa nikufichie wewe siri. Mambo ya kwenda nje ni ubinafsi wa mtu.
Hii mambo watu wa kusema oh, kila mwanamume yu lazima awe na mipango ya kando, kila mwanamke, kwangu mimi ni upuzi mtupu. Okay? Of course mwanamke haizi kukutosheleza wewe kama mwanamume, ni binadamu, na pia mwanamume haizi kutosheleza wewe kama mwanamke, ni binadamu. Ni maamuzi unayofanya wewe mwenyewe, kwa sababu najiheshimu mimi. It's got nothing to do with her or him. Najiheshimu mimi, sitatoka nje. Mambo hapa hayaendi vizuri, najitoa. Usinifanye mimi nikawachita. Najitoa, tumalizane.
Tazama Rembo TV kwenye Star Times channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.